Mama Michelle Obama aliwahi kusema na mnukuu, "Kiwango cha jamii yoyote ni jinsi inavyowatendea wanawake na wasichana." Naye kwa upande wake Mama Hillary Clinton aliwahi kusema, "Tunahitaji kuelewa kwamba hakuna njia yoyote ya jinsi wanawake wanapaswa kuishi maisha yao. Ndiyo sababu lazima tuheshimu uchaguzi ambao kila mwanamke hufanya kwa ajili yake na familia yake. Kila mwanamke anastahili nafasi ya kutambua uwezo aliopewa na Mungu." Mbali na nukuu hizo za wake wa waliowahi kuwa marais wa Marekani, bado kuna misemo kama vile ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima, wanawake ni jeshi kubwa. Yote haya yanasemwa au yanafanyika kwa lengo la kuwainua wanawake ambao kwa muda mrefu historia ya mfumo dume imewachelewesha katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani mwaka huu ni usawa wa kijinsia leo kwa maendeleo ya kesho. Kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu, PHQ Habari ilitaka kujua kama jamii yetu imefanikiwa au haijafanikiwa katika swala zima la usawa wa kijinsia. Swali hili linajibiwa na katibu wa mtandao wa wanawake jeshi la magereza, mkaguzi msaidizi wa magereza Scholastica Ndunguru, ambaye anaanza kwa kuelezea kauli mbiu ya usawa wa kijinsia leo kwa maendeleo ya kesho inamaanisha nini.
Kauli mbiu ya kwetu imelenga swala la haki na usawa wa mwanamke au wa kijinsia kwa maendeleo endelevu, kwa maana ya kwamba unapojenga kizazi chako cha sasa kwa usawa na haki, na kila mmoja akajiona kwamba ana majukumu sawa na mwenzake, unamwandaa aidha mwananchi au mwanamke, mwanaume, mtoto ama kijana, kwa baadaye akajitambua yeye ni nani kwa ajili ya maendeleo ya taifa kwa sasa. Ndio maana kauli ya sasa imelenga kizazi chenye usawa cha haki na kwa maendeleo endelevu, kwa maana ya kwamba kinahitaji kupata watu ambao tayari wanaelewa yeye ni nani na majukumu yake kwa taifa ni yepi, ili baadaye kuna kizazi chenye kutenda haki. Kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwa swala la usawa wa kijinsia kwa sasa limekuwa na mwendelezo mzuri, limetuonyesha njia thabiti na stahiki kabisa kwa wanawake, kwa sababu mmeona kama nafasi mbalimbali za wanawake zilivyo. Kuna wakuu wa mikoa kule, kuna mawaziri. Nafasi ya mwanamke imechukuliwa kama ni kitu cha kipekee kabisa katika uongozi hasa wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo sasa, kwa tunavyoendelea na tulipotokea na tulipo na tunapoelekea, tunaona kwamba nafasi ya mwanamke imejaliwa kwa viongozi wetu, wanaijali na wanatambua uwezo sawa wa utendaji kati ya mwanaume na mwanamke.
Vyombo vya ulinzi na usalama vikiwa ni taasisi muhimu za serikali, kwa kupitia kauli mbiu hii ya usawa wa kijinsia, je, vimefanikiwa au bado kuna kizingiti?
Katika usawa huu wa kijinsia katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama limezingatiwa ipasavyo na linaendelea kuangaliwa, kwa sababu tumeona viongozi wengi wa kijeshi wakiwa ni wanawake na wamekuwa wakitenda kwa mafanikio makubwa bila kujali hali yao ya wanamke. Wamekuwa wakifanya na wamekuwa wakiaminiwa. Kwa hiyo viongozi wetu wanazidi kuliboresha hilo la kuona kwamba mwanamke anaweza, ana uwezo sawa kufanya majukumu kama wanaume.
Majina naitwa Mhandisi Bonanza Charles Malata, ni mhandisi wa ujenzi, pia ni mrakibu wa magereza, niko makao makuu ya Jeshi la Magereza Dodoma. Kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo tunatarajia ifanyike tarehe 8 mwezi huu wa 3 2022, sisi kama maafisa na askari wa Jeshi la Magereza tunamuunga mkono mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazoendelea kuzifanya. Kutokana na kauli mbiu ya siku ya wanawake inaonyesha dhahiri kwamba wanawake tunaweza. Hata ukiangalia mimi ni mhandisi wa kike, nimesimamia kazi nyingi ndani ya jeshi na bado tunaendelea kufanya kazi ndani ya jeshi. Kwa hiyo wanawake tunaweza.
Kwa miaka mingi wanawake ndani ya jeshi la magereza walikuwa hawapati nafasi za kuteuliwa kuwa wakuu wa magereza, lakini tangu Meja Jenerali Suleimani Mungia Mzee ateuliwe kuwa kamishna jenerali wa magereza, ameanza kuwateua wanawake kuwa wakuu wa magereza. Je, hii inatoa tafsiri gani?
Kwa jeshi letu tangu Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee alipoteuliwa kuwa mkuu wa chombo hiki cha jeshi la magereza, kwa kweli kuna mabadiliko makubwa na nafasi za uongozi kwa wanawake imekuwa ikizingatiwa zaidi. Tumeona sasa wakuu wa magereza wamekuwa wanawake.
Kitu ambacho kwa zamani ilikuwa inaleta ukakasi kidogo. Lakini sasa imeonekana kwamba wanawake wanaweza kufanya majukumu hayo wakiwa sawa na wanaume, na wamekuwa wakifanya kwa ufanisi mkubwa na kwa mafanikio makubwa. Kwa hilo tunamshukuru sana Afande Jenerali, na tunaomba zaidi na zaidi azidi kutuona na kutuona tunaweza kufanya hizo kazi ambazo zinahitajika kufanya na wanaume, basi na wanawake nazo tunaweza kuzifanya.
Ukatili wa kijinsia bado ni changamoto kubwa katika jamii yetu, kwani watoto wa kike wamekuwa wakinajisiwa, wasichana kubakwa, huku wanawake walioko kwenye mahusiano ya kimapenzi au ndoa wakiwa wanapata kichapo kikali na wakati mwingine kuuawa kisa wivu wa mapenzi. Je, jeshi la magereza limejipangaje kukabiliana na hali hii kwa watu wake? Katibu wa mtandao wa wanawake anaendelea kujibu.
Ukatili umekuwa mkubwa na umezidi ukiongezeka katika nchi yetu kwa sasa, na pamoja na kwamba serikali inajitahidi kutoa elimu kwa wananchi wake ili waelewe nini maana ya ukatili, namna ya kuzuia, namna ya utoaji wa taarifa. Lakini kwa jeshi letu tumekuwa tukijikita zaidi katika utoaji wa elimu kwa maafisa na askari na familia zao, waone namna ambavyo wanaweza kuepuka, namna ya kumfundisha mtoto akiwa mdogo, namna ya kujua aina za ukatili na maana ya ukatili, aina zake na namna ambavyo wanaweza kuepuka na kutoaji wa taarifa juu ya masuala ya ukatili. Kwa sababu mpaka sasa ni kweli wanawake na watoto wanapitia vipindi vigumu, na hata baadhi ya wanaume ambao wanatoa taarifa, ingawa wao sio sana, lakini wanawake na watoto wamekuwa wakitoa taarifa. Ndoa zingi zimekuwa na migogoro kwa sababu bado watu hawana elimu ya kujua kwamba namna ukatili unavyoathiri jamii kwa sasa, kwa sababu hivi navyo upelekea mpaka mauaji, kwa sababu ukatili umekuwa ule wa kutamani mali, wa kimali, ukatili ule wa kuuana kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Lakini katika jeshi letu tumekuwa tukijitahidi kutoa elimu hiyo kwa maafisa na askari ili waweze kujiepusha, na mara wanapoona dalili za ukatili watoe taarifa mapema ili vyombo husika viweze kupata taarifa na kutoa haki.
Jeshi la magereza kikiwa ni chombo cha serikali katika kurekebisha tabia, linawasaidiaje watu wanaojikuta wamefungwa kutokana na ukatili wa kijinsia ili wakimaliza vifungo vyao wasirudie vitendo hivyo?
Kwa jeshi letu na kitengo cha sosiolojia, wana saikolojia, kuna watu waliosoma social work. Kwa hiyo wale huwa mara nyingi tunawatumia kwa ajili ya kuwaweka sawa kisaikolojia wale wote ambao wamekumbwa na tatizo la kuhukumiwa wakati wa kutekeleza vitendo vyao vya ukatili. Wanapofika magerezani huwa tunawatumia wataalamu wetu kuongea nao na kuwarudisha katika sehemu sahihi. Lakini mara baada wanapomaliza, wanapojiandaa kuondoka, pia huwa wanapewa nasaha mbalimbali ili wakifika kule wawe raia wema na wasirudie vile vitendo walivyokuwa wakivitekeleza.
Mabadiliko ya tabia nchi ni swala ambalo limepewa kipaumbele katika kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani mwaka huu, kwamba wanawake wahusishwe kwani ndio waathirika wakubwa wa mabadiliko hayo. Kwa upande wa magereza, mkuu wa jeshi kwa kutambua umuhimu wa kutunza mazingira ameanzisha kampeni ya upandaji miti kwa magereza yote Tanzania bara. Je, wanawake wa jeshi la magereza wanashiriki vipi na watanufaika vipi na zoezi hili?
Afande Kamishna Jenerali amekuwa akisisitiza swala la upandaji wa miti ikiwa maofisini na ikiwa katika makazi wanaoishi maafisa na askari pamoja na familia zao. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kutazama mazingira yale, lakini tukisisitiza kupanda miti kwa sababu miti inaleta hali ya hewa nzuri, miti inaleta mvua, miti inasaidia kuboresha mazingira, kupendezesha. Kwa hiyo amekuwa akijitahidi na watu wa kitengo cha kilimo wamekuwa wakiwapa elimu namna miti hii inavyoweza kukuza pia hata uchumi wao. Kwa kesho, jeshi la magereza makao makuu upande wa wanawake tumejipanga katika kupanda miti katika eneo letu la makao makuu ya jeshi. Tumejipanga kwa ajili ya kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima. Kwa hiyo mara baada tunapotoka kule tutarejea kwa ajili ya kwenda kutoa msaada huo, ili kwa kutambua kwamba wale watoto tunao, tunawajibika nao sisi kama kina mama wa familia, bado tunaona wao ni sehemu ya jamii yetu, kwa hiyo tuko nayo, wasije wakajisikia ni wapweke.
Kutokana na maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani, nini ombi lako kwa serikali na kwa mkuu wa jeshi la magereza ambaye ameanza kuonyesha usawa wa kijinsia ndani ya jeshi?
Kwa kweli tunashukuru. Mimi binafsi napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa shukrani zangu kwa afande wangu Kamishna Jenerali wa Magereza Meja General Suleimani Mungia Mzee, hasa kwa kutambua nafasi yetu ya wanawake katika jeshi, kutambua nafasi yetu katika familia na katika taifa. Tunaomba ziendelee kutolewa nafasi hizi hata katika nafasi mbalimbali zinazotolewa kwa nafasi ya mwanamke. Tuendelee kuangaliwa kwamba sisi tunaweza. Sisi watu wa kuwezesha kila wakati, lakini kwa sasa tunaweza na kutekeleza majukumu yale waliokuwa wamefanya wanaume. Tunamwomba Kamishna Jenerali atuangalie pia kwa jicho la pili, aendelee kutuona zaidi. Kwa hilo tunashukuru, tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.